Kim Yo-jong, dada wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un, ameikosoa vikali ofa ya Korea Kusini ya msaada wa kiuchumi ili kuishawishi nchi yake kuondokana na silaha za nyuklia, akiita kuwa ni upuuzi mkubwa. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk-yeol Jumatano hii aliuzungumzia tena mpango huo aliokuwa ameutaja awali mwezi Mei. Hata hivyo, Ijumaa hii Bi Kim amemwambia Rais Yoon kuwa afunge mdomo wake na kumwelezea kuwa na mambo ya kitoto. Ofisi ya Rais wa Korea Kusini imedai kusikitishwa na kauli zake za kifedhuli, japo ofa yake bado ipo pale pale. Mwezi Mei, Rais Yoon alisema Korea Kusini ilikuwa ikiandaa mpango ambao ungeimarisha uchumi wa Korea Kaskazini na kuboresha maisha ya watu wake. Akizungumza na waandishi wa habari kuadhimisha siku 100 tangu ingie madarakani, Rais wa Korea Kusini alisema nchi yake ipo tayari kuisaidia Korea Kaskazini kiuchumi iwapo itaacha kutengeneza silaha za nyuklia. Peninsula ya Korea imeendelea kujitenga kati ya kusini na kaskazini tangu mwisho wa vita vikuu vya pili vya dunia mwaka 1945. Wakati ambao Korea Kusini ambayo inaendeshwa kidemokrasia imejiimarisha kiuchumi kwa miongo kadhaa sasa, Korea Kaskazini inayoendeshwa kikomunisti imekuwa ikikumbwa na upungufu wa chakula mara zote. Pia imekuwa ikikumbana na vikwazo vya kimataifa kutokana na mpango wake wa nyuklia. Ingawa Kim Jong-un amekiri kuwa nchi yake inakumbana na upungufu wa chakula, amegoma kuachana na utengenezaji wa silaha za nyuklia. Kim Yo-jong aliyezaliwa mwaka 1987 ni mdogo wake Kim Jong-un na ndiye aliye karibu naye zaidi miongoni mwa nduguze. Amewekwa kwenye orodha ya juu ya watu watakaorithi uongozi wa Korea Kaskazini. Tangu mwaka 2014, kazi yake kubwa imekuwa ni kuilinda heshima ya kakake kama afisa muhimu kwenye idara ya propaganda. Kwa uwezo wake amekuwa akitoa kauli kali dhidi ya Korea Kusini na washirika wake. Kwa mfano, mwaka jana aliiambia Marekani isababishe harufu kwa kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi huko Seoul.